Beshte yako.
Kwani unlala?
Hapana. Za kupotea. Subiri, subiri nikupeleke.
Eh, ha.
Umepotea sana.
Moyo. Ah, mimi niko.
Na mamako haja. Maajabu kuja kwetu.
Eh, ni nini kwani si wanakuja?
Ah, Tiara basi aje kwetu na asubuhi asubuhi.
Nilikuwa nimekumisi sana leo ndo nikamwairi niwahi mapema.
Haya basi, natumai utakula hapa lunch.
Ah, wapi siwezi nikala hapa.
Za kupotea jamani.
Nzuri, sijui wewe.
We Tiara wapotea na leo umependeza.
Usiniambie.
Kweli.
Asante.
Ai, itabidi nije huko kwenu nije nianze kuchagua nguo yenye ni nzuri.
Usinicheke sikia wewe ushapendeza.
We, mimi mambo haya kila siku.
We acha zako umpendeza kweli.
Na umechelewa, kakangu ametoka hapa sasa hivi.
Ah, usiniambie.
Sasa hivi.
Ah, kakako. Eh.
Nimekwambia mimi naishi na kakangu.
Ah, ni kweli hata nilikuwa ninasahau.
Utakujua besti yangu mwenye nampenda zaidi. Na mimi sina, ni Tiara peke yake ndo nampenda zaidi.
Na ashatoka tayari.
Na shatoka narudi saa 8.
Nitakuwa nishaenda.
Awe nawe.
Eh, nitakuwa nimeenda.
Kwa hivyo inamaanisha hutakula hapa lunch?
Ah, ah, siwezi kula hapa.
Ah, mimi nitapika lunch saa 5.
Ah, mapema sana lakini nitakuwa nimeenda. Mimi mwenyewe sitaka.
Mbona unacheka?
Jana pata kuna wasee wawili pale jana wanagombana manze kisa mwanamke.
Ah ah.
Kweli yani.
Alafu baadaye ya hapo
Walibidi wakapasuliana manguo bro, yani
si ujinga huo.
walipasuliana manguo. Sasa nashangaa jamaa hata anakaa mtaa mmoja bana.
Msema kisa nini?
Mwanamke?
Mm.
Ah, bana unajua sisi huku kwetu wa madogo akiona hizi bro. Wajinga yani wakiona basi wanalitoa kweli yani. Sasa shangaa sasa mwanamke jamaa basi maboi tu wako sana kwa sababu ya mwanamke.
Ah. Mm.
Ah, mimi siku feel kama iko poa yani.
Ah, mimi siwezi fanya vitu kama hivyo. Mwanamke hawezi nifanya nikagombana na mwenzangu ama nikapigana naye
Alafu ukiangalia uchumi wenyewe pale ulipo bro, ah, uko pabaya.
sana tena.
Yaani ikifika saa 2 asubuhi nikambe ndo saa 6, jua linawaka.
We, jua la waka.
Alafu cha kushangaza huko matauni huko kwenye magorofa ndo mvua inanyesha ile.
Eh.
Sasa nimeona afadhali nije hapa nicheki cheki mpango vile tunaenda, lakini napata hapa napo kukauka.
Aha. Kwa nini? Alafu nakuona kama uko sawa kabisa.
Challenge.
Mbona unakaa sikuelewi alafu?
Unajua mimi nilikuwa nasikia mtu anakonda yani hali halali kwa sababu ya mapenzi.
Ah.
Ah, lakini bro na this time round ndo naamini kuwa kuna tofauti ya mapenzi na upendo.
Mhm. Ah, hapo usema kweli. Hilo nalo neno. Kwa sababu gani? Mapenzi yana nguvu bro. Hii dunia hakuna kitu chenye kina nguvu kama mapenzi. Na kama ufikia huko basi kwa makini bro.
Bro, naona mkinipeleka ICU kwa sababu inafikia time yani mpaka nikimuona mtoto mapigo yangu yanazidi.
Mm. Ah ah.
Mwanangu nakwambia huyu mtoto yani amenichizisha kiasi yake, yani akipita mimi nakuwa kisigino na kwa nyuma yake tu. Yaani hata sijui tuseme anatembea ndani ya mishipa yangu ya damu ama ni vipi.
Ah ah.
Amenikaa vibaya, yani nimempenda.
Ah ah.
Nimempenda mwanadada, alafu wajua sio mtu wa huku.
Ni mtaa gani huo?
Mwanadada mwingine hivi brown brown apenda kuvaa miwani.
Mm.
Dera fulani hivi dera. Yaani ukiona tu plate namba yake mwanangu utaaminia.
Ushawahi kukutana naye?
Azi bro. Lakini sijui kumuongelesha.
Mm.
Yaani unajua kitu ambacho huwa nahisi yani nikisimuongelesha bro, maneno yanapotea.
Mm.
Yanapotea. Alafu kitu kingine ni kuwa sio mtaa huu.
Ah ah.
Sasa ile timing haijaingiliana fresh. Mimi hata nilikuwa nataka kukwambia umchunguze, lakini sasa hujamuona, labda nikueleze vile yuko. Kwa sababu niko na hakika.
Hebu anakaaje mtoto mwenyewe?
Niko na hakika ukimuona hivi plate namba yake bro utajua ni yeye.
Mm. Mhm. Mzuri mzuri.
Mzuri. Dera fulani hivi brown, anapenda kuvaa miwani.
Ah ah.
Wale watu ambao wanapenda kukaa vijana huita macho ine.
Ah ah, aweza kuwa msomi huyo.
Mzuri. Ah, huenda. Ndio maana nimeamua kuketi hapa basi nilikuwa nakagua wewe.
Mawazo.
Anapita. Yaani nakwambia ameniketi kweli kweli yani.
Eh.
Unajua kimcheki hivi? Ah, bro ameingia mali kwake.
Mtoto anaweza.
Kama ni fundi, ah bro mimi ameniekelea. Ameniekelea.
Kama ni mganga amekuwahi.
Ah bro anajua kupiga. Anajua kupiga tungule. Ana amenikaba pale pale pazuri.
Inanifurahisha.
Yaani kuna step nafikiria huyu mtoto sijui yani. Unajua unaweza fikia mahali ukabaka. Yaani naweza sema kabisa namuongelesha. Lakini nikisema nimuongelesha hivi
Mapenzi hayo.
inapotea. Bro, hata si mapenzi, mimi naona amezidi, anakuwa na mahaba ndani.
Mapenzi hayo. Naona sasa umeamua wataka jiko ni
Alafu utakuja nichukua lini mimi nije kwenu?
Kuja kuchukua. Wewe hata usijali, nitakuja kuchukua siku moja tuende kwetu.
Sawa, mimi
Basi kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
kitu gani hicho sasa?
Kuna kitu ambacho mimi hata kinaniogopesha, chanitia uoga kweli.
Kivipi?
Yaani usiku naweza lala basi nikaota. Naota kijana mmoja na mmoja kijana hata sijui kwa nini. Yaani yatokea tokea tu ndoto. Nampata tu. Yaani nikilala tu tayari ankuja. Hata sijui nini naogopa.
Anakutishia ama anakupatia mazingira gani?
Naweza nikaota basi tuko beach tu enjoy. Nyote tumeenda, yaani tumeenda mahali pazuri pazuri tuone.
Hata umenifurahisha. Yaani sasa waogopa na mtu wa moto ukiwa beach.
Awe. Basi kila siku mtu huyo mmoja.
Kwa sababu gani? Kwani hujawahi muona?
Mimi sijawahi muone ndo kunanitia hofu.
Ingekuwa mimi ingekuwa silali siku nzima.
Sasa kumbe tunajua mimi sitaki.
Na nitakusaidia na vipi mamako?
Mamangu,
Anajua?
mamangu tena basi hata naota hivyo vitu ambavyo mapenzi mapenzi vile hata anamwambia nini, hata anaanzia wapi?
Kweli hustahili kumwambia, lakini usijali, ataisha. Maybe siku moja utamuona. Na hivyo asije akawa shemeji sasa hivi.
Awe usifanye usiniambie hivyo hii. Shemeji tena.
Kwani ni vibaya mimi Tinalo nika na shemeji?
Si vibaya.
Sasa
Mimi itabidi nikuache.
ndo waondoka hivi.
Ni mtu dukani mwenzio sasa nitafanyaje?
Waniacha na bweka peke yangu.
Usijali, nitakuja kusalimia.
Kweli.
Nitakuja.
Utakuja nichukua lini nikaje kwenu jamani?
Wewe shida yako kuja kwetu?
Sasa
Tutaenda, hata usijali, nitakuja kuchukua siku moja.
wewe mchoyo.
Sio hivyo. Alafu ubeba kajidude kazuri. Ulikuwa na nani?
Akalipa na boy mwingine kule juu.
Na wewe wache masiara.
Si unajua upweke bro.
Mm.
Unajua hata kama kuna joto alafu una feni upepe upepe kidogo.
Yenyewe.
Si unajua tena pale tunaketi na dada mwenyewe kupika mara zingine na sometimes anakupigia chakula yani hujamenya mkono mfika wote bado. Sasa nikaona tu acha nitafute mwingine ambaye anaweza kumsaidia kupika pika.
Yenyewe raha.
Fresh sasa.
Niambiaje sasa? Sasa kama kitokea wasemaje?
Nilikuwa na mauti yake akipita basi malizie mchezo.
Kwa hiyo time hizi hizi anaweza tokea.
Anaweza kutokea anytime. Sasa mimi namsubiri apite yani. Kama akitokea bro mimi namaliza mchezo. Yaani ufunga mchezo unaofunga leo leo yani. Sasa hata sina bargaining, hakuna kabisa bargaining. Nafunga leo leo mchezo.
Na wago unamuona hichi kitaa lakini sio kitaa hichi, si ndio?
Sio kitaa hichi tuseme na kitu kita jirani tu hapa.
Basi kama akitokea tuweza saidiana.
Da, bro utamjua. Si nimekwambia utamjua, utamwona yani.
Basi poa. Alafu nini bro? Hata kama hajapitia hapo, lakini akitokea siku nyingine, wewe nieleze tu venye anakaa, alafu mimi nikimuona zingine naweza kushtua, naweza kuja kushtua maskani ama homu pale. Tumalizie.
Nimekwambia ni demu mwingine mrefu hivi. Yaani ukitulinganisha mimi na yeye, anakaa kidogo amenipita, yuko na height kidogo. Brown brown hivi, macho ina anapenda kuvaa madera.
Rangi fulani hivi.
Na yeye mwenyewe ukimuona nyuma vile anatembea bro, utajua ndio huyu. Amini utaamini ndio huyu.
Hiyo ni maisha. Maisha hiyo bro.
Fresh bro, mimi nitashukuru.
Nitamaliza.
Nitaridhia, nitashukuru maana hata mfuatilie paka kumjua na kapi. Nitaridhika sana.
Mimi nataka tumalize hiyo story, utulie kabisa. Kama umeamua kutulia na jiko, si ndio?
Aminia kaka. Bro, nimeamua.
Basi fresh. Basi poa.
Nimeamua.
Imeisha hiyo, aminia mwanangu wewe.
Si unajua hata kama huko kwa kivuli lakini hiyo baridi yake ukipata tena anakujua.
Fresh. Ah, maliza.
Hapo nimeamua kukaba fresh hapa ni
Pita.
nasubiria.
Ushasema. Hiyo niachie mimi.
Sawa, haina shida.
Nitamaliza. Basi usiwe tena na mawazo mawazo na mwanangu.
Fresh sana.
Siwaziwaze tena bana.
Acha nikomaa, acha nikomaa, nakomaa kina mama.
Kwa free. Ah.
Nakomaa.
Wewe pita na huku, mimi nitapita na huku. Tukimuona tunamchanganya, alafu ngoma inakuwa yako.
Nitashukuru bro, nitashukuru, yani nitashukuru sana.
Kama vipi?
Fresh.
Poa pamoja.
Fresh.
Acha mimi nilikuwa nataka nitoke hivi kiasi. Kuna sehemu nilikuwa napitia hivi.
Basi ni kama nimekuweka sana.
Ah ah. Hujakosea. Mimi na wewe ni kama mtu na ndugu yake.
Ah, basi nimeshukuru.
Ama vipi?
Nashukuru, acha mimi nivizie vizie akipita. Shike mchinji.
Basi pamoja bro.
Fresh.
Basi.
Poa, nigote.
Basi poa.
Baki hapa.
Poa, round 2.
Fresh.
Sana. Karibu tu kufika, karibu karibu kufika.
Ah, ni sawa. Mimi nakuachia hapa. Je, kakangu akaja nikosa kule.
Wewe na wewe kakako, haya nisalimie mama basi.
Sawa.
Binti ndio yule. Kweli nampenda sana. Sijui nimfuate. Hapana, acha nisimame nimfuate. Huenda akanisikia nikijieleza. Acha nimfuate tu.
Tena.
Oya, Fresh kaka, vipi?
vipi bana? Safi vipi? Safi. Nakucheki maskani pale.
Unajua kuondoka tu. Dem naye.
Usiniambie umuona mtoto.
Mpaka sasa hivi basi ndio namwangalia.
Umwangalia? Wapi?
Ah, bro, yani wewe waja tayari hivi brother kunisimamisha kabidi nikaachana na yeye na kuangalia wewe.
Kwa hiyo naharibu.
Ah, hujaharibu. Mimi nilikuwa naenda lakini moyo
Sasa nakukatisha. Pole bana kama nakukatisha na mambo yako. Lakini sasa
Sijali.
Nasemaje?
Sasa umefanikisha?
Hakule naona na yule jamaa. Lakini sasa
Cheki, lakini kama vipi sikuja, acha tumfuate. Basi tukimwona kwa mbali basi nitaonyesha ndio yule.
Basi tuweza kuongozana.
Niko poa. Za wapi tena, mbona uko hivi?
Bana. Fika sana mputa.
Ah, hapana, ameondoka tokea asubuhi na hata sijui ata
Da.
Kuna nini?
Nilikuwa nikuulizeje? Ushawahi kuona msichana mgeni?
Hapana, sijawahi.
Kusema kweli?
Kweli, sijawahi ona msichana mgeni.
Okay, poa. Kuna venye nilikuwa nimeagana na Kasena. Kuna issue nilikuwa nafuatilia. Sasa hii naona kama imetiki. Ndio maana nilikuwa ninamwahi Kasena. Lakini sasa kama sema hayuko, basi sawa, acha mimi nitapitia hivyo hivyo.
Sawa.
Sawa. Jali basi.
Poa.
Msichana mgeni.
Na leo nimekuja kunywa kwako masaa 5.
Kabisa na mbona kuna kuwaboesha hata ringi ya huko.
Basi mimi mwenyewe ndo huwa naboeka sana sana.
Mm.
Alafu unajua nini?
Mm.
Jana nakwambia ulivyotoka tu. Nikapika simu nzima.
Mm.
Hey, kakangu akujapata kuna sima mbichi haijaiva.
Usiniambie. Usiniambie.
Hey, alisema hivi hata heri nioe. Naambia suo wasubiria nini?
Mhm.
Naomba mgongo wapita mtoto huno. Naomba nitaoa na bibi yangu atakuwa hakupikiwe mtu mkubwa. Naambia jamani, hata mimi mwenyewe sijui kupika.
Uje upikie.
Hey, alisema akioa mwanzo atakuwa anapika kando na bibi yake.
Ah, na wewe utakuwa unakana nani?
Si mimi ndio nitakuwa najipika.
Mambo
Poa.
Poa.
upo
Niko poa.
mazima,
Wazima za wapi tena?
hatuna kitu hivyo hapo chini.
Sawa basi mimi nilikuwa namsindikiza besti yangu.
Sawa, naona
Ah, poa.
hapo.
Besti yangu.
Mm. Acha basi mimi niwahi nyumbani.
Basi si utakuja nichukua kesho tuende kwenu.
Nitakuja. Si mimi niko hili nitakuja kuchukua.
Basi kesho ukiingia tunakwambia tunaenda.
Tunatoka. Mhm.
Ah, basi usimaindi wewe. Mimi nataka kuja kwenu.
Ni sawa, usijali.
Na mimi niwe naja nikitembea jamani. Unajua kutembea kwetu yani mimi basi pale kuanguka.
Mm.
Shida. Mpaka sijafika sababu kabisa kidogo na shida. Lakini mbinu mimi nilipata besti yangu. Alikujua haitaka.
Sawa, usijali. Kesho nikishafika tu. Unashika.
Ndio maana mimi nakutembea hivyo. Poa basi.
Poa.
Nisalimie mamangu. Poa. Kumbe ulikuwa unanisubiria?
Sasa je, so hiyo siwezi nikashika njia yote peke yangu wewe.
Ah, sawa, usingeniambia tu ni tukaenda sote.
Unajua nini? Nilikuwa sitaki kuhakikisha mazungumzo yenu. Naelewa. So nilikuwa nitoke pale, nije nikusubiri hapo, alafu tuongozane.
Sawa, nimekuja basi tunaweza kwenda.
Ngoja mwanzo, mbona una haraka? Cheki yule mtoto mimi nimemuelewa kishenzi.
Kumwelewa vipi?
Ah, tena bwana, jiongeze na wewe.
Mimi nimejiongeza, kujiongeza nimejiongeza mbona?
Okay fine basi, ni hivi. Cheki, mimi nataka mtoto kama samaki.
He, mbona sasa umeshinda kumwambia pale?
Ah. Kama
Unajua tatizo lenu nyinyi wanaume ni moja tu.
ndio maana nataka kutumia wewe. Unajua wewe ni best yake.
Ubaya wenu sasa nyinyi wanaume ni moja tu. Yaani mkiona msichana hamwezi kumwambia mpaka mtumetumwe.
Unajua ni nini? Mimi nilikuwa saizi nikamshobokea, unaelewa? Alafu isitoshe kuna chombo, wewe ndio unaweza ukampanga ukamweka vizuri, alafu mambo mengine si unanielewa? Sio hivyo. Unajua cheki, wewe ni best yangu. Alafu isitoshe kupita huo best huo pia wewe ni best yake. Ni best yake. So unaweza fanya matikasi alafu mwingine ukaniachia mimi mchezo goli.
Sawa, usijali, kesho atakuja kwetu, nitamwambia.
Ah. Imba tutafanya maneno alafu baadaye unaelewa.
Sawa, usiniangushe lakini sio kaenda mzuri mtoto wangu au lawama zikawa kwangu.
Siwezi kuangusha mchezo mdogo. Yake acha bwana. Kwanza mimi basi nakurusha basi.
Sawa, unirushe lakini ndo nijue.
Sasa hiyo.
Sio basi.
Mimi naitwa Kasena. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Tiara.
Kuna jina zuri sana.
Asante.
Nilikuwa naomba japo dakika 2 tu. Yaani nilikuwa nataka
Nakusikiza kaka, nini?
Nilikuwa naomba ama wacha basi.